Ni eneo, of course, ni eneo ambalo mwalimu yes anaweza kuwa anasema hivyo kwa sababu hakuwepo, lakini hayupo muda mrefu, sio? Na haiondoi umuhimu wake kuwepo kikosini, kwa sababu kila mmoja na kwenye kucheza na ana uwezo wake na ana umuhimu, na ndio maana kwenye football unachukua uwezo wa huyu na yule na huyu na huyu na huyu, umeunganisha, unapata kitu kimoja concrete.
Timu.
Unaita team sasa, na kuwepo kwa fulani na fulani na fulani kunamfanya mwalimu awe na options za kutengeneza mifumo ya kucheza. Hapa nicheze huu ndo utakuwa wa kwanza, nikitoka huyu akikosekana, huyu akikuwa huyu atakuwa hivi, itakuwa hapa nitapata kitu hiki, hapa nitapata kitu kingine, sio? Sasa anapokosekana unaanza kujigeuza sasa. Sasa huyu hayupo, tunafanyaje?
Hapa yupo Aucho, yupo Feisal.
Yes, na we should be honest. Ukitaka kusema Feisal ya kuwa na mchango Yanga, utakuwa wewe ndo mwendawazimu. Kwa sababu yani tutakuonyesha tu video hapa na wafunga Azam magoli mawili, hapa na wafunga sijui Simba sijui Mwanza, hapa na wafunga sijui nani, hapa tutakupeleka hapa ndo alikuwa sijui timu.
Timu taifa.
Sasa huyu ana muhimu kiasi gani? Kuwepo kwake ni bora zaidi kuliko kutokuwepo, lakini haimaanishi kwamba asipokuwepo watu hawawezi kucheza. Wanacheza bado na wanatengeneza mfumo na wanapata matokeo. Wamemanage, wamepata matokeo, si ndio? Matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo kama angekuwepo ingetengeneza kitu tofauti. Umeelewa?
Kwa mwalimu manake.
Yes, kwa mwalimu maana yake, kwa mfano kama wakati huu ambao Aucho hakuwepo, si ndio? Feisal angekuwepo, alafu na Mudathiri, alafu na Aziz Ki. The option could be Feisal kuliko Aziz Ki kwa sababu ya kitu unachokiofa kiwanjani.
Hapo kiwalimu unaongea, si ndio?
Yes.
Kwamba badala ya Mudathiri kwenda, badala ya Aziz Ki kuanza, angeweza kuamua kama klabu Afrikani kule kama Stephen anzia kwamba plan B utakuja.
Yes, ungeweza kuwa na yes, anzia nje, weka Feisal hapo. Weka hapo, wewe baadaye ukija na unajua kwa wachezaji wakubwa pia hawapendi kukaa nje.
Ingemstress Stephen angetaka.
Ukikaa nje pia nitakuja kumuonyesha mwalimu.
Nipa nafasi.
Hiyo hasira ukija kuionyesha kiwanjani inatusaidia sisi kama timu.
Timu inafanya. Kwa hiyo maana kwamba nafasi namba 10 angeza kwanza Fei juzi, alafu chini Bangala akapewa labda au muda.
Yes. Aucho na muda. Muda has been holding midfielder for the entire life.
Baadaye Shwabo
Yani ni holding midfielder.
kaa naye sana
Yule na Bryson nani yule Bajana.
yeye.
Vijana wangu kabisa kutoka huku chini.
Kwa hiyo yule ni best zaidi ya
Holding midfielder. Yes.
sio box to box, sio kwenye eneo.
Moyo wake kwanza na moyo mgumu yule. The players ambao nimewahi kuona nchi hiyo wakiwa na mioyo mikubwa ni yeye, Bajana, Himid Mao. The same type wale watu.
Mzamiru.
Mzamiru, the same type wa watu.
Kwa hiyo jukumu lao na kwanza wanapewa kwa
Pambana pale. Sisi tulicheza hapa na Algeria, kocha akiwa Mkwasa, timu ya taifa, tukawafunga goli mbili mpaka dakika 75. Holding ni Mudathiri na Himidi. Alafu mwalimu anaamua kumtoa Mudathiri, anamwacha Himidi pale ndani, anamuingiza Said Ndemla, goli mbili zinarudi. Mimi mnasahau vijana. Tumepigwa mbili pale baadaye na kina Mahrez na Silimani. Hapa tumetoka hapa kwenda kule tumechukua 7.
Nakumbuka.
Ndio.
Kwa maana yake kumbe Mudathiri angekuwa na angefaida sana juzi kama angekuwa chini bondeni pale kwa Lidi, alafu maana Finest Cup juu.
Tuko na mtu mwingine pale.
Alafu kama kocha angetaka aanze na Aziz Ki, kama na aanze asianze ni ingekuwa.
Ndio maana mwalimu anakuambia sikuwa na option au alikuwa na machaguo machache kwa kile anachokitaka kitumike kiwanjani.
Kwa hiyo ile jibu ni kubwa sana.
Sasa ukikisikia tu oh, fulani angecheza, angechezaje kwenye mfumo upi?
Kwa pale jibu ni kubwa.
Mwalimu ndo ana plani ya kucheza kiwanjani.
Kupata.
Sawa. Sasa wewe unasema tu mbona angecheza fulani kwenye plani ipi? Yeye anajua anachokijibu ni nini. Kama bwana sikuwa na option.
Kwamba sikuwa na option, sio sina wachezaji.
Sina, no, sikuwa na option.
Sikuwa na kwa mfumo.
Kwa ambacho mwalimu kazi yake ni kustudy timu nyingine. Akaja kuona kwamba tutakuja kuchezaje, akawaambia wachezaji wake ubora na udhaifu wao wa timu pinzani, akatengeneza namna ya kucheza nao. Kwani ilikuwa tu kwa bahati mbaya kwamba Lomalisa kakaa nje na Juma Shabani.
Ni mashindano. Ni mpango kazi.
Sasa
Wametrain mazoezini na kila mchezaji anajua hii ndio inavyotakiwa kuwa.
so it's simple. So it's simple, simple. Lakini I believe haya maneno maneno unamkuta Azizi haya anaweza kwenda kuwa surprise watu. Akiyachukua kama challenge, akaenda kusema okay, I'll show you guys. Akaenda kule akapambana. Mimi I believe ana strength yule dogo. Ana strength za kutosha kwa sababu si umemuona akicheza hasa Kimemosa. Tumemuona akicheza hapa hapa Yanga kwenye ile mechi na Simba. Ile effort akiiweka kiwanjani, ana uwezo wa kupiga mashuti, we all know, ana shabaha. Sasa saa zingine anacheza tu yani kama unajua zamani unasema mafaza, unajua kama alifaza fulani hivi yani linajiamini yani bana.
Pole sana klabu, relax. Kija mahali na huwa na welaeka.
Na kwa wakati tulikuwa tunawaambia watu, waambieni wachezaji kwamba sisi Sio kwamba hatujui mpira yani kwamba hatujawahi kufanikiwa, yani hatujui kabisa mpira.
Pita nao yani.
No. Kwa sababu gani? Ilikuwapo kwa mwaka 2010 na ngapi? Was it? Tulikuwa tunapambana kwenda wa AFCON wakati ule wa no, akiwepo nani huyo Amunike.
Kuna Maximo au? Au miaka ya Ima.
Amunike. Si ndio tupeleka yule?
Tupeleke
Siku moja tuenda kucheza na Lesotho, unajua?
si ndio na banda kwa gombana naye.
Lesotho kule yule bwana alitupangia mabeki karibia 9.
Kina hadi marehemu, nakumbuka marehemu nani? Ali Mtomi.
Mimi nilimwambia nilikaa na ndugu yangu mwalimu wake msaidizi alikuwa Morocco. Nikamwambia bwana mwalimu wewe, mimi niko nafanya kazi TFF. Nikamwambia mwalimu wewe vipi safi kwema? Bwana hivi mwalimu kikaa naye mnamwambia? Akaniuliza nini kiongozi? Nikamwambia bwana mnamwambia kwamba kweli sisi hatujui mpira kama Nigeria. Lakini mwaka 80 sisi tulikwenda Nigeria kwenye AFCON. Yaani sio kwamba hatujui kiasi kwamba hatujuani wenyewe nani mzuri nani mbaya. Huko tushapita. Kwamba sisi wenyewe tunajuana kabisa kama huyu anajua, huyo.
Huyo. Na umtumieje huyu akamsaidia.
Sasa kuna vitu ambavyo ukituambia, yani ukitufanyia, sisi tukikaa nje tu tutasema sio hivyo bwana.
Akasemaje?
Ndio
Mabeki watupu siku hiyo mpaka tukashangaa leo inakuwaje.
sio mchezo shehe.
Samatta alalamika.
Acha masihara.
Kipindi kile tulipitia magumu.
Hey, mechi ilikuwa tumewafunga tutoka nao hapa sare wale nafikiri.
Asubuhi tulianza nao. Asubuhi nafikiri ni asubuhi.
Wale ndio mechi tumecheza Chamazi.
Uwanja mdogo tukasema si nini.
Tutakwenda kuwapiga kwao kweli, tuko nondo tunajua sasa tunawanyoa.
List ilivyotoka wakubwa mkono hii ngumu.
Kule tulifungwa kule nafikiri 1-0.
Tulifunga. Tulifunga. Wale tumeenda mpaka kwenye kundi wale tumeenda mpaka mwisho nao wanataka waende.
Ndio tukaja hapa tukapata ujirani mwema tukaenda zetu.
No. Yanga ameshinda kila kanda kwenye mashindano haya. Amekwenda ukanda wa kaskazini, akaja akaifunga Club Africain. Amekwenda Afrika Magharibi, nafikiri RS nani Real Bamako amepata sare. Amekwenda kusini na Marumo Gallants amepata kitu.
Akawafunga.
Na hapa katikati hapa Kongo mimi naona bado kama ni katikati katikati kidogo.
Central Africa.
Tumepata pointi 3 pale kwa goli 1. Ukiwatazama kwa mzunguko huo rotation ya ukanda, mechi ya marejeano, Yanga hawatakuwa kwenye hali ambayo ya kutokuwa na pressure kubwa.
Yanga has been always good kwenye msimu huu. Hicho ni kitu ambacho watu wanapaswa kwa credit Young Africa. Unajua mimi nasema kwanza hizi zote hizi wanazotupa huku juu Yanga ni bonus. Malengo yao makubwa yalikuwa ni group stage. Walishafika wakatoka tena vinara wa kundi. Wakaamua ndo wao kuwafunga funga hao unaowataja wengine wote. Kwa all this ni bonus. Yaani hapa walipofika Young Africa mimi siwadai kitu chochote.
Kwa watu na pressure kwenye mchezo ambao wanahitaji na wao washinde goli zaidi ya.
Wanataka kujitia pressure tu. Wanataka kujitia pressure kwa sababu ya tamaa walioikuta huku mbele. Kwa sababu wakati wanatoka huko nyuma hawakuwa na haya malengo. Sawa? Haya malengo yamekuja baada ya kila ukishinda, naweza kupata na kile, naweza kupata na kile, unapata tamaa. Sawa? Lakini ukweli ni kwamba walishafikia malengo.
Na maana Jemedari kila asubuhi mchana utamani kula.
Kama unasema mimi bwana nitakula asubuhi, alafu nitakwenda zangu kula usiku.
Utakosa.
Mchana hapa ukipata kipande cha muogo, unashukuru Mungu tu, kwa sababu hakikuwa kwenye njia yako.
Kwa ukikosa ni
Ukikosa sio plani yako.
malengo yetu yalikuwa.
Huko haikuwa kwenye plani yako.
Sasa
Kwa maana mimi nina ndogo. Nitapiga hapa afu hapa mchana nitapita ndefu.
Utakutana na usiku.
Sasa unakutana na ndugu yako Huruma, bana vipi mzee wangu? Umepiga? Hapana, bado tuingie hapa. Si unashukuru tu.
Kwa hiyo ndo kuambia hichi kipande cha Mungu Yanga asihangaike. Kisotoka kwenye njia sana.
Oh, waki na malengo.
Sasa watakao kula usiku.
Yes. Kwa hiyo mimi ninachosema kwanza, as a team wanatakiwa kufanya homework kama ambayo unaona wale wenzetu walifanya homework. Walikuja hapa wakatuambia watatufunga magoli mawili, walifanya homework, wali cut supply ya Mayele, wala wakumkaba yeye, walikaba watu ambao wanahakikisha apati huduma, huduma zikawa ndogo. Hata ile goli lenyewe ni kama vile alijitafutia mwenyewe, wakati fulani katoka sehemu moja kaja sehemu nyingine, kakutana na mpira, ka control, kafunga eneo ambalo watu hawajategemea. Lakini wale walifanikiwa kwenye nje na ndani ya kiwanja. Walitujua nje tunachezaje, wakatudhibiti, wakaingia ndani wakajua tunachezaje, wakatudhibiti, wakabaki na utaratibu wao. Sisi tukafuata utaratibu wao, wakapata magoli 2-1. Ndio mpira unavyocheza, ndio mpira wa Kiafrika.
Yaani unavyozungumza juu ya vitu natengeneza taswira, image, naona namna ambavyo kwamba Kaja kocha akagundua nyinyi ubora wenu uko pale na pale.
Basi
Kwanza hii pressure ya nje ya uwanja tusiichukue.
achana nayo hii.
Watajaza uwanja
Sisi hao yani katika vitu ambavyo mwalimu anapaswa kuvijua, uwanja unaokwenda kucheza, mashabiki wa eneo hilo, mwamuzi, timu na hivi vyote kwenye coaching unapaswa kuwaambia wachezaji wako, ya tunakwenda kucheza uwanja wa Mkapa, uwanja ule huwa watu wanajaa, wanaimba sana, kuna vurugu. Au unaenda Burj Al Arab, unaenda Cairo International, Cairo Alexandria, wanakuwa unawaambia bwana hapa bwana watu huwa wanajaa, wanaimba sana, wana vurugu, wanafanya hivyo, washabiki wao ni wakorofi, mwamuzi ni fulani, huyu mwamuzi ana hasira, angalieni, huwa anatoa kadi sana, au mvumilivu, huwa hivi, huwa hivi.
huko ni balaa. Alexandria, Soweto,
Anawaambia, ndo kazi ya mwalimu hiyo. Kwa hiyo ashafanya, anakuambia sasa, unajua jinsi ya kucheza nao wao, mchezaji wao huyu ndo star, huyu ana uzuri huu, huyu anafanya hivi, huyu know how to mark him, mpe space kidogo, alafu utamkabia hapa, huyu ana mbio, huyu Mayele alikuwa na watu wanakimbizana nao Tuisila kule, ana watu wana mbio, yani special treatment.
Huyu jamaa aliloana mapema, alimjua kabisa utusema
Kila mtu anapewa treatment yake kwamba bwana huyu ni hivi. Sasa mtu mwenye mbio usikae naye karibu, mpe space kidogo pale, kwa sababu kikatwa hapo unakata pale.
piga mwanzo. Unapiga tako na
Akipitwa huyu wewe una crossover, unafanya coverage, tunaondoka. Huyu ana uwezo huu, huyu ana uwezo huu, tucheze.
Jemedari, honest kabisa. Wewe una shida na mtu yoyote kwenye medani ya mitandao ya kijamii?
Shida, what do you mean shida?
Kimya naona kwamba ile kutokuelewana mimi na wewe labda hatufanani mitazamo na kwenye mambo mbalimbali. Nasema kwa sababu nini?
Mimi sina shida.
Hichi ninachokisema, mimi ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii hususan mtandao wako, hakuna siri. Mara kadha wa kadha tumeona suala la Feisal kuchangiwa, kuna watu wanalichukua kama ni kitu tofauti.
Okay.
Sitamani kutaja jina la mtu hapa.
Taja tu ukiweza, mimi sina shida.
Haji Sunday Manara.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.